Taura naTenzi, munozogutswa ngeizwi rake, uzadze moyo. Tsvaka kuna Ishe zvikomborero, iwanyi nenguva yekuponeswa. Iwanyi nenguva naJesu ega, nekunangisa mufane naye. Vese vachaona Jesu kunewe.
Karibu sana mpendwa mtazamaji wetu wa Magharibi TV. Hiki ni kipindi cha Kaya na Familia ukiletewa na Mchungaji Samuel Mbugua. Na kabla hatujaendelea, ninakualika tuweze kuwa na maombi na tuombe. Tunakushukuru sana Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni kwa kutupa nafasi nyingine ya kujifunza kutoka kwako ili tuweze kuwa na maadili na kuenenda na jinsi unavyotaka. Naomba mtazamaji wetu popote pale alipo uweze kumbariki na utubariki tunapoanza kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mtazamaji mpendwa, tumekutana tena katika TV hii ya Magharibi ambayo imekuwa ni ya mibaraka sana kwetu kutufikishia habari hizi za kujua jinsi ya kutengeneza jamii zetu ili kaya na familia iweze kufanikiwa. Wiki iliyopita tumejifunza kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia madhara ya uvivu, na tutaendelea tena sehemu nyingine, maana maandiko yalituambia tuwaendee viumbe nao watatufundisha. Viumbe wanatufundisha. Viumbe hawana wasimamizi kama sisi, lakini jinsi wanavyoenenda na wanavyotenda mambo yao, wanatenda kwa umoja na kwa ajili ya siku za usoni. Kama vile tulivyoangalia katika Methali 6, tunaangalia vile maandiko yanavyotuambia, maana ni Mungu peke yake anaweza kutusaidia na kutufundisha ili familia zetu ziweze kuwa imara, tusiwe waombaji, tusiwe watu ambao ni wavivu, lakini tuwe watu wa mibaraka. Katika ile Mithali 6, kuanzia hiyo aya 6 inasema, ewe mvivu mwendee chungu, kazitafakari njia zake ukapate hekima. Yaani Mungu anatuambia tuwaendee viumbe ambavyo ameviumba, na viumbe hivi kuna jinsi wanavyofanya mambo ambayo wanadamu tumetumwa twende tuwaige, twende tujifunze kwao, twende tutafakari njia zao ili tujipatie hekima. Kumbuka ni mwanadamu aliye na akili timamu ambaye anajua mema na mabaya, na hawa viumbe hawajui, lakini jinsi wanavyofanya mambo yao mwanadamu anatumwa kwao wajifunze kwao. Mpendwa mtazamaji, hebu baada ya kipindi hiki nenda tu kule nje, jaribu kuangalia hawa wadudu, hawa chungu, uone jinsi wanavyofanya mambo yao. Wanafanya, hawana msimamizi, hawana komanda, lakini wanafanya vitu vyao vinakuwa sawa na vinaenenda kwa taratibu. Hapa tunaambiwa kazitafakari njia zake ujipatie hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Yaani wakati wa jua, wakati wa kiangazi, wakati watu wanavuna, tunaangusha chakula chini, vile mavuno, hawa wadudu wanachukua, hawa chungu wanaenda wanajiwekea kwa ajili ya siku mbaya, wakati itakuwa hakuna chakula, ni wakati wa mvua, ni wakati wa shida. Niliangalia hata wakati mwingine hii wadudu ambao ni nyuki, ya kwamba wakati wa kiangazi wameweka chakula, wanaweka wakati maua yanapatikana, ambao ni chakula watakula wakati mvua iko, wakati hawatakuwa mvua na baridi nyingi hawawezi kutoka, hivyo wanakuwa kwa mzinga wa kila hiyo asali na hizo nectars ambazo wamekusanya, pollens ambazo wamekusanya. So katika mahali hapa tunaambiwa tuwaendee hawa chungu, tujifunze kwao, wanajiwekea chakula wakati wa jua. Kwa nini familia nyingi wanakaa, unasikia kila wakati ni shida, njaa, hakuna chakula, mpaka wengine wanajiingiza kwenye wizi. Unakuta kuna familia inajulikana hawa ni wezi. Watu wakipanda chakula hata kabla hujavuna, wengine wametangulia, wengine wameuawa kwa mashamba ya watu wakienda kuiba. Kwa nini? Tunataka tutoe hiyo kwa familia zetu, ni sababu ya uvivu. Hakuna kitu kibaya kama uvivu. Na maandiko yanasema, ewe mvivu, mwendee chungu, kazitafakari njia zake, ili ujipatie hekima. Ikiwa tutajifunza kwa hawa viumbe, hii visa ya kwamba mtu aliuawa katika kazi, katika wizi akiwa kwa shamba la wenyewe, hiyo haitakuwepo tena, hiyo itakuwa imeisha. So mpendwa msikilizaji unayetusikiza na wewe unayetutazama katika Magharibi TV, ni vizuri tujifunze kwa viumbe ambavyo Mungu ameviweka na amesema tujifunze kwao. Mpendwa, wewe unayetusikiliza na wewe unayetutazama katika luninga hii ya Magharibi TV, hapa katika aya hii inayofuata tunaambiwa ya kwamba aya ya 8 anasema, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Yaani wakati ambao ni wakati wa mavuno, hawa wadudu wanajiwekea chakula, wanakusanya. Hivyo wakati unakuwa ni wakati ambapo hakuna chakula, hawa wanakuwa wako na chakula. Mpendwa, nasungumuza katika familia fulani, nasungumuza na wewe ambaye unatutazama katika runinga hii. Tunaambiwa tumwendee chungu, tuzitafakari njia zake ili tujipatie hekima. Tutatafakari chungu, tujipatie moyo wa hekima. Mpendwa, hebu tutafakari hawa wanyama, hebu tutafakari hawa wadudu ili kwamba tujipatie na tuweze kuondoa uvivu. Uvivu ambao unasababisha watu wanakuwa wezi, watu wanakuwa majambazi, maana hawataki kuchoka, hawataki kutoa jasho, wanataka wachukue vya bure, mpaka wengine wanaua wengine. Kwa nini? Kula kwa jasho, tumia jasho lako. Mungu amekubariki, amekupa hekima, tumia hekima yako, tumia hiyo hekima ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, ujipatie hekima. Mpendwa, napoangalia hapa tunapoendelea na andiko hili, tunaangalia pia mstari wa 9 unasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Ya kwamba utaondoka lini katika usingizi wako? Kuna usingizi ambao watu hulala, watu wengine wanang'eng'ana na mambo, kuinvest, kufanya kazi kwa jasho, kwa biashara, wengine kwa ukulima, na wengine katika taaluma zao, ofisi zile wanafanya kazi. Mtu anaamka akienda huko, lakini wewe kazi yako ni ukae tu, unaona watu wanafanya, umelala. Ni ile wanasema kulalia masikio. Wewe umelalia masikio. Ondoka katika hiyo hali ya uvivu. Utalala mpaka lini? Hapa unaulizwa, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Toka kwa huo usingizi mpendwa.
Wewe mpendwa, katika kipindi hiki cha Kaya na Familia kinafundisha watu na familia zetu na jamaa zetu, kila mtu ajitume. Jitume katika kazi yako. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfanyibiashara, kama wewe ni boda, kama wewe unafanya kwa ofisi fulani, umebarikiwa kuwa kwa kampuni fulani ama ofisi fulani ya serikali, jitume katika hiyo kazi. Na ushukuru Mungu ya kwamba amekubariki wewe umepata hiyo nafasi. Kuna watu wangetaka kufanya kazi kama unayoifanya, lakini hawajabarikiwa kupata. Wengine wamesoma lakini hawana kazi. Wewe umepata, unacheza nayo. Hapa kwenye andiko linatuambia ya kwamba ewe mvivu, utalala hata lini? Unaona saa hizi watu wanatayarisha mashamba, wanalima. Wewe ni kwenda kwa senta, mwende mkae hivyo hivyo kupiga story, baadaye unakuja kuwa mwizi, unakatwa kwa shamba la wenyewe, unachomwa, unawekwa tairi, unamwagiwa mafuta, unauawa. Kwa nini uawe na wengine wanafanya kazi kwa mikono? Fanya kazi kwa mikono yako. Katika kaya na familia tunaangalia Mungu anatuambia nini. Anasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Ni mpaka lini ambapo utaondoka katika usingizi wako? Mpendwa, tunaangalia utalala mpaka lini? Utalala mpaka lini? Kumbuka umeambiwa ewe mvivu, unaadresiwa hivyo. Ewe mvivu, utaamka, utalala mpaka lini kutoka katika usingizi wako? Utaondoka lini katika usingizi wako? Usingizi wa kulalia masikio. Hebu kidogo nikuonyeshe katika Methali hiyo 6, aya ya 5 inasema hivi. 6:5 inasema, jiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Jiponye mpendwa, jiponye na mkono wa mwindaji. Usikubali uvivu ukulemee. Uvivu umekulemea, jamii yako mnakaa uvivu. Toka katika hali hiyo. Hakuna mtu alizaliwa na vitu. Hata hawa wengine unawaonea wivu. Ni bidii, ni bidii, ni jasho lao. Mungu alisema kwa jasho lako utakula. Kula kwa jasho. Acha kwenda kunyemelea za watu. Acha wizi. Acha wizi. Toka katika hali ya wizi. Fanya kazi kwa bidii. Kwa jasho lako utakula. Utakula kwa jasho. Mpendwa msikilizaji, na wewe unayetutazama, jasho kwa jasho utakula. Kwa jasho utakula. Mpendwa, jiponye kama paa na mkono wa mwindaji. Uvivu ni kitu kibaya. Angalia Methali 19 na mstari wa 15. Methali 19 mstari wa 15 inasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Hiyo ndiyo madhara ya uvivu. Hapa tunaambiwa uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Hapo pengine tumeambiwa, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaamuka lini katika usingizi wako? Hivyo hiyo usingizi unayo ya kulalia masikio ni mambo ya uvivu, na uvivu unamtia mtu katika usingizi. Uvivu unamtia mtu katika usingizi mzito. Mpendwa, wewe unayetutazama asubuhi hii ya leo, hebu tutoke katika usingizi ambao tumelala. Maana hapa tunaambiwa uvivu humtia mtu katika usingizi. Tutoke katika huo usingizi. Wewe unayetutazama katika TV hii ya Magharibi, katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, hebu tuamke katika usingizi. Hebu tutoke katika usingizi. Hebu tutoke katika usingizi, maana tumeambiwa usingizi humtia mtu katika uvivu, ama uvivu unamtia mtu katika usingizi. Hivyo mpendwa, amka na utoke katika huo usingizi wako, Utalala hata lini? Utalala hata lini? Amka, toka katika usingizi huo mzito. Toka katika huo usingizi tu ili familia zetu ziweze kufanikiwa. Ni Mungu, hii ni neno la Mungu ambalo linazungumza maneno haya. Linatuambia utalala mpaka lini? Utatoka lini katika usingizi wako? Mpendwa msikilizaji, na wewe unayetutazama, ni furaha yangu ya kwamba Mungu anazungumza na wewe. Familia yako na maisha yako yatabadilika ikiwa utasikia hili ambalo neno la Mungu linasema ya kwamba uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Uvivu unamtia mtu katika usingizi mzito. Toka katika huo usingizi. Wengine wanafanya biashara, wewe umekaa. Unyemelee wafanye biashara, uangoje kwa barabara, ukifanya ukora kuwanyang'anya. Hiyo unafupisha maisha yako. Wewe fanya kwa bidii. Anza, chukua. Umeambiwa endea chungu, kazitafakari njia zao. Hawa wadudu hawasumbuki na kitu kubwa. Ni kitu kidogo kidogo ambao wanasumbuka nayo, wanachukua jambo ndogo ndogo. Kama ni chakula anachukua kwa uwezo wako. Hivyo wewe usiangalie mambo makubwa ya watu wengine. Wewe angalia yako, yale ambayo unafanya kwa levo yako, na Mungu atabariki jasho lako, na pole pole utaendelea mpaka itakuwa watu wanapiga mfano. Alianza tu na hii kitu kidogo, saa hii yako hapa. Kile unafanya, hiyo ndiyo ufurahie hiyo na upende kazi yako. Katika Methali ile 6 na mstari wake wa 10 inasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Bado mpendwa, mpaka saa hizi kwa ulimwengu wa saa hii ambao watu wanabuni mambo, we bado umelala. Bado umelala. Utalala mpaka lini? Unaulizwa, bado kukunja mikono kidogo ili upate usingizi. Bado unakunja mikono. Jipe shughuli. Toka katika mambo ya kutembea tembea kwa nyumba za wenyewe, ukipeleka fitina, ukipeleka uchochezi. Toka katika hali hiyo. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa ya kwamba jipe shughuli, bado kulala kidogo, bado ukunje mikono yako upate usingizi. Umasikini utakupata kama mtu mwenye silaha, itakupata kama mnyang'anyi. Utapatwa na umasikini yenye umasikini itakuwa inapigia pinja kwa gate. Toka hapo. Hakuna mtu alizaliwa akiwa tajiri. Zote tulitoka kwenye tumbo za mama zetu tukiwa uchi. Tulitoka hatuna kitu. Hawa watu watajika wenye unawaona ni uvivu waliukataa. Lakini we unaanza kusema hawa ndio matajiri. Unaona hawa, hakuna matajiri, ni bidii. Mtu anaamua sitaki uvivu, nitajipa shughuli. Nitajipa shughuli. Na hakuna taaluma ambayo si ya maana. Sote tunategemeana. Ninakutegemea, unanitegemea, tunategemea yule, wewe unategemea yule. Zote ni hivyo, ni chain ambayo inaendelea. Kama wewe ni ukulima, amka mapema, enda kwa ukulima. Wacha kwenda shamba wakati jua limewaka, unaenda kukaa, ni uvivu hapo. Hiyo ni uvivu, utalala mpaka lini? Kama ni biashara, amka. Nashukuru kuna wanabiashara ambao huamka mapema sana, watu wakiwa wamelala wamefika sokoni kununua vitu wakati zimeletwa. Ile mzuri mzuri anachagua mzuri mzuri. Wewe ukija umechelewa, utachagua ile ambayo iliwachwa na wengine, na anaenda anauza vizuri. Sasa tuko hapa kwenye studio, utakuta hawa watangazaji wengine hawalali, wako kwa studio wanajituma. Anapofanikiwa wewe utarudi kuanza kusema hawa ni matajiri. Hakuna. Sasa alizaliwa nayo ama ilianguka kutoka mbinguni? Hakuna ile inatoka kutoka mbinguni, ni bidii. Na maandiko yanauliza utalala mpaka lini? Utatoka lini katika usingizi wako? Ninakuomba mtazamaji wa Magharibi TV, tutoke katika usingizi wetu. Tutoke katika usingizi. Zote tulizaliwa tukiwa uchi, tulizaliwa hatuna kitu, lakini ni vile unatumia akili yako, ni vile unategemea Mungu akuongoze na unajituma. Mambo ni kujituma, hata kwa mambo ya Mungu ni kujituma.
Hata vile ninakuambia hapa, hakuna mwenye amenishikia kiboko niende studio. Nimejituma, nimekuja mwenyewe, nimekuja, nimejituma, maana ni passion yangu. This is my passion. Ya kwamba ninapozungumza ninakuambia nikitumia neno la Mungu. Hii ndio ninasikia kukuambia, na hakuna mwenye ananilazimisha. Hivyo hata wewe haujalazimishwa. Na ikiwa haupendi kazi fulani, toka kwa hiyo kazi, enda taaluma nyingine, enda kwa nyingine. Na upende kazi, na hakuna kazi mbaya. Kazi ni wewe kupenda. Hawa wadudu ambao tumeambiwa tujifunze kwao, wanapenda kile wanafanya. Wanapenda kile wanafanya. Tunaambiwa kwamba hawana msimamizi, lakini wanafanya mambo wakijituma. So ninakuomba mtazamaji wetu, wewe unayefuatilia kipindi cha Kaya na Familia, hata na wewe unaweza kubarikiwa, haijalishi uko kwa level gani, hata kama umekuwa masikini, hata kama familia yenu ni ya umasikini, unaweza kutoka sasa. Unaweza kusema nimeamua, sitaki hii hali. Jitume. Kama ni kibarua umepewa, wengine unapewa kibarua saa nyingine ya kupalilia mashamba, karibu itafika, unaenda kufunika shamba. Sasa nani atakupea kesho? Kama umepewa na unaenda unafunika shamba, nimekupea kibarua, palilia maharagwe, palilia mahindi, wewe unaenda unaanza kuchukua mchanga unafunika funika, mwenye shamba anakulipa, lakini anakuta wewe ulifunika shamba. Nani atakupea kesho? Si ataamua acha nilime kutumia dawa. Nitumie dawa, ninunue chemical, ni spray shamba langu, spray shamba langu, basi ikuwe hivyo, na wewe unakosa kazi. Kama ni wajenzi, wengine wanapewa kazi, unatafuta kazi ya ujenzi, you are a mason, unapewa kazi, unaiba simiti, unaiba misumari, utarudi kusema watu hawanipei kazi, kwa sababu wewe ujitumi, unatafuta wizi, wewe ni mkono mrefu. Mwendee chungu, kazitafakari njia zake, ujipatie hekima. Mpendwa unayefuatilia kipindi hiki, lile ambalo unalolifanya lifanye ukijituma na upende kazi yako. Na wakati fulani nilipea fundi fulani kufanya kazi, nikamwambia na siwezi toka hapa, maana nyinyi huwa mnaiba vitu, misumari, mnaiba simiti. Akaniambia mimi huwa sifanyi hivyo, na ningefanya hivyo singekuwa napewa kazi vile naitiwa. Kweli huitiwa kazi. Na akaniambia nikiwa na mtu hata wa mkono achukue kitu, saa hiyo humulipisha na ninamfukuza kwa kazi yangu. Huyo ni mtu unaweza kumpa kazi. Sasa wewe unatafuta kazi, unataka upate utajiri, unataka ufanikiwe, unapewa kazi, unaibia yule amekupea kazi. Wewe ni mtu wa namna gani? Hata wewe ukiona umepeleka wizi mpaka mahali unapewa kazi, nani atakuandika kazi? Unakuwa kwa company, unaibia hiyo company, unakuwa mwizi katika company. Let me tell you, shame on you. Watu wanalia wanataka kazi, wewe unaharibu kazi mahali unafanya. Utalala mpaka lini? Ujue hii kazi ni ya maana. Na unajua hiyo kazi unafanya hauwezi jua ni ya maana, wacha ufutwe, uende nyumbani ukose hiyo pesa kidogo ulikuwa unapewa, ndio utajua hiyo kazi hata kama ulikuwa unapewa pesa kidogo ni ya maana, ilikuwa ya baraka kwako. Maandiko yanasema, tuendelee pale. Mstari wa 10 nasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Bado kusinzia kidogo, ukunje mikono upate usingizi. Hebu sikiza aya ya 11. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mwenye silaha. Mpendwa, wewe ambao unataka kulala ukunje mikono ulale, wewe ambao unapewa kazi unaenda kufanya kazi chafu, na wewe bado unasema unataka kazi. Do you know kuna watu wameanzia from the humble beginning na Mungu amewainua kwa sababu walipenda kazi yao, wamekuwa waaminifu, wanafanya wakiwa ile tunasema honest, na imelipa. Kuna watu walianza biashara na kutembeza switi switi tu kwa center, kwa town, kuuza kwa magari, na wanaifanya wakiipenda with a passion na uaminifu mwingi.
Wengine wako na wholesale. Hivyo hakuna mahali huwezi toka na ukue kitu. Hakuna mahali huwezi toka na ukue kitu. Kuna watu walianza kwa kupiga piga picha, picha picha tu namna hii, anatembea na kakamera akipiga picha, baadaye ako na studio yake, kwa sababu alipenda kazi yake. Aliamuka katika usingizi. Utalala mpaka lini? Hapa tunazungumzia uvivu ambao umeangamiza jamii zetu, kaya na familia. Wengine wanaishi kupigana kwa nyumba, mke na mume. Hey, hujanipea pesa, sijui kufanya nini, kwa sababu ya uvivu kidogo, wakipata ni vita. Nilisema katika kipindi hii, kila mmoja ajitume. Wewe mama ujitume, wewe mzee ujitume, wewe kijana ujitume, watoto mjitume. Fanya kwa bidii. Lolote unalolifanya lifanye kwa bidii, with passion, na Mungu atabariki hivyo. Maana tumeambiwa hivyo, umasikini huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mpendwa, usipende uvivu. Tuondoe uvivu katika jamii zetu. Katika wewe unayetufuatilia kwa Magharibi TV, kipindi hiki cha Kaya na Familia, hebu tuondoe uvivu na tujitume. Na ukiamua kufanya kazi, kama umepewa kazi, ifanye kwa uaminifu. Na nyinyi ambao mmetafuta kazi kwa watu wengine, hapana iba mahali unafanya kazi, unafanya wizi. Utapoteza hiyo kazi. Nani atakuandika? Nani atakuamini? Hebu uaminike. Hebu uaminike. Hata yule bosi wako amekuandika, anajua asipokuwepo na wewe upo, biashara yake iko sawa. Jua hiyo umepata kibali kwa Bwana. Mungu amekupa kibali, umepata upendeleo. Lakini ukiona umepewa kazi ama umeandikwa kazi na yule amekuandika anaweza kuja ghafla kuangalia vile unaendelea, elewa wewe si mtu, wewe si kitu ya maana. Mwendee chungu kazitafakari njia zake. Yeye hana akida wala msimamizi, lakini hana mkuu, lakini hujiwekea akiba. Pia unapopata usikule yote, weka akiba. Weka akiba. Kama umeandikwa kazi, kula tano, weka tano. Kama unafanya biashara, kula tano, weka tano. Ya siku mbaya, tazamia siku mbaya zinakuja huko mbele. Unaweza panda hata chakula ama biashara inafikaga mahali inaharibika, inaibiwa, inachomeka na hukuwa umeinishua. Kile kitakusaidia ni ile ulikuwa umesave. Chakula wakati mnavuna, pana kula yote na uza yote, saa hiyo pesa inakudanganya saa hiyo. Weka kwa siku zijazo. Mtu mwenye hekima anaweka kwa siku zijazo. Mungu akubariki mtazamaji wetu wa Magharibi TV katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, na kutakia mema, na Mungu atusaidie tu tukatae uvivu, tuamuke kwenye usingizi. Utalala mpaka lini? Tutoke, tusilale tena. Tuamke na tufanye kwa bidii, na Mungu atabariki bidii yetu. Asubuhi ya leo Mungu akubariki, atembee pamoja na wewe, na biashara yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe, taaluma yako ibarikiwe, na mahali unafanya kazi ubarikiwe. Uwe mwaminifu. Mungu akubariki. Mimi ni wako Pastor Samuel Mbugua, ambapo namba yangu ya simu 0724542275. Mungu wa neema akubariki. Sabato njema, na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kujifunza katika kipindi hiki cha Kaya na Familia katika Magharibi TV. Naomba mtazamaji wetu abarikiwe popote pale alipo, na kituo hiki pia kibarikiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Nenguva yekuponeswa, taura naShe, una Jesu, munozokudzwa ngeizwi rake anoza hazadze moyo. Tsvaka kuna zvikomborero.
Iwanyi nenguva naJesu ega, nekunangisa mufane naye. Vese vachaona Jesu kunewe.
Asante wapendwa, tunasema karibuni katika programu hii ya kusoma neno la Bwana. Wakati iliyopita tulipitia pamoja tukisema yale ambayo tulisema, tukasema ya kwamba rehema zako zafika mbinguni, na tukaona fungu kuu ile ambaye tulisoma, wapendwa, lilikuwa linatuelekeza ili tuweze kuona yale Mungu ametutendea katika maisha yetu, na ndio sababu tunaendelea kuangalia pamoja ili tuweze kuona yale ambaye Mungu ametuandalia. Na leo hivi tulipoangalia siku ile ya mwisho, tuliona ya kwamba mwandishi anaposema rehema zako zafika mbinguni, mwandishi alikuwa anatuelekeza ya kwamba kwa hakika alikuwa amegundua yeye hana chochote kile ambaye kinaweza kumupa ushindi katika yote anayopitia. Na tukasema ya kwamba unapogundua udhaifu wako na unyonge wako, hiyo ndiyo mwanzo ya kuanza kutafuta uso wa Bwana. Na ndio sababu tukasema ya kwamba Bwana wetu ni Mungu wetu yule ambaye anamsamaha kila wakati. Ahesabu yale ambayo ulifanya jana, ahesabu hata yale ambayo umefanya leo asubuhi. Ndio sababu tulipoangalia ya kwamba kama Bwana ungekuwa unahesabu yote yale ambayo tunaendelea kufanyia, hakuna yule ambaye angesimama mbeleni mwako, kwa sababu wote wangeanguka. Ndio sababu ndugu yangu, dada yangu, tukasema ya kwamba kwa hakika ni mzuri tueleze kuelewa ya kwamba tuko na Mungu ya msamaha, yule anatukubali kila wakati. Mungu wetu ni yule ambaye ukianguka chini, baada ananyosha mkono anataka kuamusa wewe. Leo tunaenda katika mada nyingine tofauti, kwamba hekima kwa maisha ya haki. Hekima kwa maisha ya haki. Na kabla hatujaenda kuanza sehemu hiyo leo, tuko na mwalimu hapa, mwalimu Wafula wa siasa. Salimia wapendwa.
Ndugu mpendwa, mahali popote ulipo, ninakusalimu habari za asubuhi, na pia ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Uchambuzi wa Biblia. Karibu sana ndugu mpendwa.
Nami naitwa Mitunda Lawrence nikisema karibuni wapendwa, na kabla hatujaanza hebu tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu, tunashukuru kwa ajili ya wema na upendo wako wa pekee. Umekuwa nasi usiku kucha, na Bwana umetupa kibali ya kuweza kuona siku nyingine mpya katika maisha yetu. Tumekuja ili tuweze kusoma neno lako na wapendwa wako. Tunaomba Bwana, tunapoanza tuweze kuanza pamoja nawe. Mapenzi yako yatendeke, tukiomba yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Wapendwa, karibuni. Vile nimetangulia kusema ni kwamba mada yetu ya siku ya leo ni hekima kwa maisha ya haki. Kumbe kuna maisha ya haki na maisha isiyokuwa ya haki. Leo tunaendelea kuona hekima kwa maisha ya haki. Fungu ile ambayo tumepewa mwalimu wa Siaya ni Zaburi 90 fungu la 12. Ningeomba ya kwamba wasia hata 11 na 12 ili tuweze kuona Biblia inasema nini.
11, 12, Zaburi 90 inatuambia, ni nani aujuae uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kicho chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Asante sana mwalimu. Wapende, leo mwandishi anasema ya kwamba alipotazama akaona hasira ya Bwana, na akaona ya kwamba ni nani anaweza kusimama hasira ya Mungu. Ndio sababu tunapoangalia kile ambaye Tuletea tuweze kuyaelewa ya kwamba so teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Tufundishe tuweze kuona vile tunahesabu siku zetu. Wapendwa, unapoangalia sehemu hiyo, moyo ile ambaye kwa hakika iko na hekima ya kwamba ile ndaye inajua kuhesabu siku zake, sio kuhesabu ili tuendelee kuishi maisha ambayo tunapoishi. Mwandishi anatukumbusha kwamba kwa hakika anapolilia Bwana aweze kumpa moyo ile ambayo inajua, amweze kumpa hekima, aweze kuishi maisha ile ambayo kwa hakika takes into account siku zile ambayo inapoishi. Ni kwamba kwa hakika ni ile kutake stock ya maisha ile ambayo unaoishi, kutake stock mahali umetoka na mahali unaelekea. Na hiyo ndio kitu muhimu ambayo tungetaka tuweze kuelewa katika sehemu hii, mwalimu, ya kwamba mwandishi anaposema ya kwamba nipe moyo wa hekima, nipe moyo ile ambaye kwa hakika inanipa nafasi mzuri niweze kujua nyakati zile ambayo ninapoishi. Wapendwa, ni njia moja ya kukumbusha wewe, kukumbusha mimi, tuweze kujua tunaishi katika nyakati gani. What are you doing with the time that we are living now? Na hiyo ndio kitu mwandishi anajaribu kutuelekeza ili tuweze kuona. Tunapoona mambo mengi yale ambayo yanafanyika where you are, tunapoona watu wengi wanapokufa bila wanaendelea kukufa, tunapoona vituko nyingi inapoendelea, does it teach you anything? Mwandishi akasema nipe hekima niweze kujua vile naishi katika nyakati hizi. Ndiyo sababu mwalimu anapoangalia katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 32 fungu la 29
Kumbukumbu la Torati 34
ya Torati 32 fungu la 29 inasemaje?
inasema hivi: laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao.
Yes. Laiti wangekuwa na nini? Na akili.
Akili hata wakafahamu
Hata wafahamu nini?
haya, ili watafakari mwisho wao.
Haya. Yes. Wapendwa, inakupeleka ambako uweze kuona ya kwamba kuna wakati unapopewa nafasi kabisa wazi. Kuna wakati mimi napewa nafasi mzuri ya kuweza kuamua yale mazuri. Na ndio sababu neno la Mungu linatuambia ya kwamba wangekuwa na wisdom, wangekuwa na hekima, they could have utilized wakati ambayo walikuwa naye vizuri. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba hekima kwa maisha ya haki, wapendwa, ni ile ya kujua how to utilize the time you have wisely for your salvation, kuitumia vizuri kwa ajili ya nini? Ya wokovu wako. Lakini wapendwa, wakati mwingine tunakaa katika maisha ile ambayo haijalishi, we stay a very careless life. Na ndio sababu mwandishi anatukumbusha leo ya kwamba hekima kwa maisha ya haki. Ndio sababu katika fungu ile ambayo tumesoma ya kwamba so teach us to number our days, sio kunamba tu, lakini kujua ya kwamba wapendwa, ni nyakati gani zile ambazo tunaishi. Mwalimu, kama una kitu ya kusema katika sehemu hiyo, tuseme tukiendelea mbele.
Pengine kuongezea tu kwa kifupi, fungu linaposema utujulishe kuzihesabu siku zetu, what is the significance? Yani ukae ukijua kuhesabu siku zako. Pengine nitajiuliza swali alafu nilijibu mwenyewe. Ni siku zipi hizi ambazo mtunza Zaburi anataka Mungu aweze kutufundisha kuzihesabu? Ni kule wakati ambapo unapozaliwa tu mpaka wakati ambapo unalala. Na tukiangalia hesabu ya Mungu tunapata ya kwamba mwanadamu amepewa miaka 70 ili kuishi, na ikiwa atatenda mazuri pengine Mungu anamwongezea miaka 10 kama bonus, nayo inakuwa miaka 80. Kwa hivyo katika hii miaka 80 ndio inatakikana uwe katika maisha ya haki, yani uwe na uhusiano wa karibu na Mungu, maisha ambayo unapoishi yanaambatana na baraka za Mungu, unaishi ukimpendeza Mungu. Ndiposa ukisoma katika Zaburi 119 aya 9 kuna swali ambao vijana wameulizwa, wataisafisha maisha yao namna gani? Wanaambiwa ni kwa kutafuta neno la Bwana. Na tukisoma Zaburi 119 aya 105 tunaambiwa neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo yule anayetembea na taa Hawezi kujikwaa, yuko katika mwangaza wakati wote. Kwa hivyo maisha, hekima kwa maisha ya haki ni kuwa karibu na yani unatafuta maisha ambayo yanampendeza Mungu kila wakati. Asante mwalimu.
Asante sana mwalimu wa Siaya. Wapendwa, ni kitu gani tunaambiwa katika sehemu hii? Kumbe maisha ya hekima, kuishi maisha ya hekima si ati ni kusoma sana, uende sura usome sana, uwe na PhD, uwe na nini kabisa ile ambayo inahitajika. Lakini wapendwa, haijalishi kama umesoma, haijalishi hata kama hujasoma, lakini maisha ya hekima ile mwandishi anatuelekeza tuweze kuelewa ni maisha yale ambayo ya kujua nyakati zile ambayo tunapoishi na ni nini kile ambayo tunahitajika kufanya kwa ajili ya wokovu wetu.
Naam.
Becoming conscious of the time ile ambayo tunapoishi na kufanya vyote vile ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kutengeneza uhusiano wetu na nani?
Na Mungu.
Na Mungu wetu. Wapendwa, I wish ya kwamba tunapoendelea kujenga hoja yetu kwa mada yetu ya siku ya leo, I wish wewe na mimi tungejua ya kwamba kwa hakika mwandishi anaposema nipe hekima na uwezo, wewe pia na mimi pia tungeomba ya kwamba hiyo ndio hekima tunapohitaji ili tuweze kuwa na uamuzi ule ambaye wa kuishi maisha ambaye anatusongeza karibu na Mungu wetu kila wakati. Tunapoendelea mwalimu wa Siaya, neno lako nimelificha moyoni mwangu.
Naam.
Tumepewa mafungo hapo mingi, lakini sema neno katika Zaburi 119 tumepewa mafungo hapo 100 mpaka nini 16, lakini unaweza kusema maneno machache kuhusu mafungo hayo.
Asante kwa nafasi hiyo mwalimu Tunda. Nikiangalia Zaburi hiyo 119 aya kwanza na pili ambayo inasema, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Kwa hivyo hapa tunaona ni kutembea katika sheria za Bwana. Na tukiangalia upande ule mwingine, hebu chukua mahali ambapo hamna sheria za Bwana, where there is lawlessness, unaweza kuona, unaweza fikiria yale ambayo yanatendeka. Yaani hakuna sheria mahali popote pale ambapo mtu anakaa. Utakuta mambo, utagundua mambo ambayo yanatendeka pale sio mambo ya kupendeza. Lakini tukienenda katika sheria ya Mungu, yani tukichukua neno la Bwana tumeliweka moyoni mwetu, kuna faida ambazo tunazipata. Tukiangalia katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 11, nitasoma Ezekieli 11 aya ya 19 hadi 20 ambayo inatuambia hivi. Ezekieli 11:19 hadi 20. Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. Alafu 20 inasema, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Kwa hivyo tunaona hapa neno la Bwana likikaa katika moyo yetu, hakika tutatembea katika sheria za Bwana. Na tunapoangalia mahali kwingine, mahali ambapo sheria ama ushuhuda za Mungu hazitumiki, utapata ya kwamba wengi wamelala upande huo. Na hiyo ndio sababu utapata, nikitumia mfano wetu katika kanisa ama imani ya Waadventista, utakuta kwamba watu wanasema kwamba wako na sheria ngumu. Sio sheria ngumu, hao wanaenenda katika sheria na ushuhuda wa Yesu Kristo ambao tunasoma katika kitabu cha Isaya 8:20. Na upande ule mwingine utapata ya kwamba hawana sheria. Ndio sababu pale mtu anaenda vile alivyo na anapokelewa, lakini sisi tunaenenda tukiangalia sheria na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na hiyo ndio sababu napata ya kwamba mtu atasema, mambo ya Wasabato watakatifu mambo yao ni magumu sana. Si hivyo, ni vile tunaenenda katika sheria na ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo.
Asante sana mwalimu wa Siaya. Wapendwa, nataka tuangalie katika kitabu ya Timotheo wa pili 3 fungu la 16 na 17. Inasema, maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kufundisha ukweli. Wapendwa, ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu tunajifunza mambo haya, na ndio sababu nataka nikupeleke katika andiko hilo, kwa sababu neno la Mungu linatuambia hapa, neno lako nimelificha moyoni mwangu. Ndio nataka kukuambia ya kwamba katika Timotheo hiyo 3 fungu la 16 na 17 linasema, maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kufundisha ukweli. Kwa hivyo tunahitaji neno la Mungu ili liendelee kutufundisha nini? Ukweli. Ya pili, yanatuonya. Ya tatu, kutusaisha makosa yetu. Na ya mwisho, kutuongoza kuishi maisha adili. Wapendwa, ndio sababu tunasema ya kwamba ili mtu ya Mungu, fungu la 17 linasema ili mtu wa Mungu awe mkamilifu na tayari kabisa kufanya kila kazi njema, lazima anahitaji neno. Na hiyo ndio tumeambiwa ya kwamba wale wapumbavu mwalimu anatuelekeza ni wale ambaye wameishi maisha yale ambaye hakuna neno lile ambaye linawaelekeza. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kwa hakika neno la Mungu linatuambia ya kwamba huyu mwandishi amelificha moyoni mwake, ni kwa ajili amegundua ya kwamba hilo ndio neno linamuelekeza, hilo ndio neno linamuongoza, hiyo ndio neno linamuonya, hiyo ndio neno linamsaisha makosa yale ambayo anafanya na kumuongoza katika yote, ili wote mtu ya Mungu awe mkamilifu na tayari kabisa kufanya kila kazi njema. Wapendwa, tutafanya yale ambayo ni kazi njema. Pia kuna mambo yale ambayo yametajwa hapo. Sema kitu hapo tukiendelea.
Naam. Tukiangalia tumerudi katika lile fungu ambalo tulitangulia nalo kwamba ilituambia basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Kwa sababu gani? Tujipatie moyo wa hekima. Tukiangalia hapa ni kama tunapaswa kurudi katika darasa na Mungu mwenyewe ndiye mwalimu mkuu hapo. Na tukiangalia hiyo Zaburi 90 ambayo tumepewa, tunaona kwamba katika Zaburi 90 aya 4 tunaambiwa miaka 1000 ni sawa na siku moja machoni pa Mungu. Na tukiona Zaburi 90 aya 10 tunaambiwa kwamba mwanadamu kuishi hapa duniani ni miaka 70. Sasa tukichukua ile hesabu ya miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa hivyo hiyo miaka 70 ni sawa na siku 7 ambayo ni wiki moja. Ni fupi sana. Yaani ukimaliza wiki moja tayari wewe uko na miaka 70. Na akikuongezea miaka 10 hiyo ni kama bonus. Sasa ni lipi ambalo tunajifunza kutokana na hesabu hizi? Ukiangalia miaka 70 ni sawa na siku 7 ambayo ni sawa na wiki moja. Hii inatuambia kwamba maisha ya binadamu ni mafupi sana. Ni mafupi sana kwa sababu ikiwa miaka 70 ni sawa na siku 7 ambayo ni wiki moja. Kwa hivyo tunaambiwa maisha ya binadamu ni mafupi sana. Hilo ndilo jambo ambalo tunapaswa kujifunza hapo. Na kwa sababu maisha ya binadamu ni mafupi, ni hesabu gani utaweza kutoa katika hiyo miaka ya 70 ama hiyo wiki moja? Sasa angalia vile anatuambia katika Zaburi 102 aya ya 11. 102 aya 11 inasema, siku zangu zi kama kivuli kilichotandaa, nami ninanyauka kama majani. Yaani maisha yetu yamefananishwa na ule ujani ambao uko juu ya mti. Ukitoka unanawiri, alafu kwa muda mchache, kwa siku chache, alafu baada ya muda mfupi umenyauka na umeanguka chini. Kwa hivyo maisha yetu yanafananishwa na jani ambalo liko juu ya mti. Unachanuka, unanawiri, alafu unanyauka, kisha unaanguka chini. Kwa hivyo katika hiyo miaka ambayo wewe umepewa kuishi hapa duniani, Ni mafupi, lakini sasa tusiangalie ule ufupi, ni yapi mazuri ambayo ninayatenda, ni yapi ambayo ninayatenda ili niweze kuishi maisha ya haki yanayompendeza Mungu Baba.
Asante sana mwalimu wa Siaya.
Naam.
Kila ambaye mwalimu ametuelekeza kuelewa hapo, wapendwa, unapoambiwa ya kwamba utufundishe kuhesabu siku zetu, jiweke katika nafasi hiyo. Uliza Bwana akusaidie, akufundishe kuhesabu siku zako. Unapoangalia katika hiyo Zaburi 90, nataka kusoma katika fungu la 13, wapendwa, inasema urudi e Mwenyezi Mungu, utakasirika hata lini? Mwandishi anaelekeza ombi lake kwa Mungu akisema nini? Urudi e Mwenyezi Mungu, utakasirika hata lini? Utuonee huruma sisi watumishi wako, utusipishe fadhili zako asubuhi, tusangilie na kufurahi maisha yetu yote. Utujalie sasa miaka mingi ya furaha kama ulivyotupa miaka mingi ya shida na taabu. Wapendwa, ndio sababu nataka kukuambia kwamba haijalishi yale ambayo umepitia, lakini tuko na Bwana, tuko na Mungu yule ambaye kwa hakika bado anatualika kwake. Ndio sababu nasema ya kwamba tunapoangalia katika kitabu ya Kutoka 3 fungu la 6 kwenda chini, kuna mambo yale ambayo wapendwa inatuelekeza nasi tuweze kuona ni Mungu gani yule ambaye tunaabudu. Fungu la 6 mpaka 7 kwenda chini inasema hivi: kisa Mungu akamwambia, mimi ndimi Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaufunika uso wake kwa kuwa aliogopa kumwangalia nani? Kumwangalia Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, nimeyaona mateso ya watu wangu walioko nchini Misri, na nimesikia kilio chao kinachosababishwa na wanyapara wao. Najua mateso yao, na hivyo mimi nimeshuka ili nikaweze kuwaokoa. Wapendwa, nataka hata niwachie hapo. Nataka kukuhakikishia ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba tuko na Mungu yule ambaye ako na habari ya kutosha katika yote yale ambayo unayopitia. Unajua kuna wakati mwingine tunapitia mambo mengi, mwalimu wa Siaya, na tunaanza kujiuliza kama Mungu yuko.
Naam. Yuko.
If God is aware, na every opportunity that you have kumtafuta nani? Kutafuta uso wa Bwana. Asante sana. Tunapoendelea mwalimu, jaribu la Bwana. Jaribu la Bwana. Pengine kwa ajili ya wakati, soma hiyo Zaburi 105 fungu la 19. Tuendelee.
Zaburi 100
Na 5 fungu lake la 19. Anapoendelea kutafuta mwalimu, wapendwa, ni kwamba tunapopata katika jaribu la Bwana tunaangalia ya kwamba ni maombi, is answered prayer, ile ambayo inaeleza ya kwamba vile Mungu anaendelea kutuonekania katika maisha yetu.
nimefika.
Musa katika sehemu hii tunaona Mungu amemuonekania katika mlima wa Sinai. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba I will admonish you, ya kwamba I will testify about you, ya kwamba despite their sinfulness, kando na yote yale ambayo walikuwa wametenda, Mungu amewahakikishia ya kwamba atafanya nini? Atawaonekania. Wana wa Misri walikuwa wametenda maovu, walianza hata kuabudu miungu mingine, lakini kando na hiyo Mungu alisema ya kwamba atafanya nini? Atawaonekania. Mwalimu, soma hiyo fungu.
Inasema hivi, Zaburi 105 aya yake ya 19.
Yes.
Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu.
Mjaribu.
Naam.
So sema kitu katika sehemu hii mwalimu, tukiendelea.
Ndugu mtazamaji, hapo tukisoma katika hiyo Zaburi ambayo tumepewa, nikiongezea hiyo Zaburi 81:7 na 8, inazungumzia juu ya wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya utumwa ya Misri, na walipofika bahari ya Shamu waliweza kuvuka, na katika safari yao waliweza kufika mahali panapoitwa Rafidimu, na hapo hapakuwa na maji. Kwa hivyo walihisi kiu ya ajabu, na katika kuhisi kupitia hilo changamoto waliona kwamba Mungu amewawacha.
Na liliwafanya wana wa Israeli waanze kumlilia Musa na wakakosa imani kabisa juu ya Mungu wa kweli aishie juu mbinguni. Ni kama sisi ambapo tunapoendelea katika maisha yetu, Bwana huleta majaribu ili kutujaribu, lakini jaribu la Bwana linapokufikia sio kwamba likuangushe. Hilo jaribu ni kukunoa, kunoa imani yako iwe na nguvu zaidi, uweze kumtegemea Mungu katika hali yoyote ile unayopitia. Na tukisoma Zaburi 105:19-20, pia tumepewa mfano, sio mfano, ni inazungumzia juu ya Yusufu. Inazungumzia maisha ya Yusufu, na tunapata ya kwamba katika maisha ya Yusufu kweli alipitia maisha yenye changamoto nyingi ambayo wewe na mimi tunapitia katika maisha yetu ya siku hizi. Pengine mwalimu utaniruhusu nizungumzie vile maisha ya Yusufu yalivyokuwa nikitumia herufi P. Tunapata sehemu ya kwanza, ndugu zake walimtupa katika shimo, pit. Walimtupa katika shimo. Tunaelewa historia yake. Na wewe na mimi tumeanguka katika shimo la dhambi. Kwa hivyo tunajipata katika hiyo hali ya Yusufu. Alafu sehemu ya tukiendelea tunapata walipoona ya kwamba badala kumwacha afe pale, nadhani ni Yuda ndiye alisema ya kwamba si vizuri, alimhurumia. Aliona ya kwamba wamtoe ili waweze kumuuza kwa manufaa yao. Kwa hivyo walimtoa wakamuuza kwa Waishmaeli waliokuwa wakipita. Kwa hivyo tunaona badala ya kuwa na ubaya kwa ndugu zake alipata kuwa mwenye manufaa. Je, wewe katika maisha yako una manufaa kwa wale wa Kristo ama wale ambao wako karibu nawe, ama umekuwa miiba ya mchongoma kwa maisha yao? Kwa hivyo hebu na sisi pia tuweze kuwa wenye manufaa, tuweze kuwa wenye faida kwa wale wanaokaa karibu na sisi. Then tatu, tunapata alipelekwa mpaka kwa Potifa ambaye alimnunua na akamweka kuishi pamoja naye. Nne, alipelekwa katika prison, pia nne, prison, yani jela. Wewe umefungwa katika jela ya kiroho, hata nami pia nimefungwa katika jela ya kiroho. Lakini hata hivyo, ingawa Yusufu alikuwa katika jela, bado alikuwa mwenye manufaa, kwa sababu pale kwa jela aliweza kutafsiri ndoto ya wale watu wawili, ukikumbuka, na aliweza kutafsiria ndoto zao ambayo bado alikuwa katika manufaa yao. Then mwisho tunapata kutoka kwa prison alipelekwa katika palace, pia mwisho. Wewe umepitia hayo maisha yote, changamoto hizo zote, alafu unajipata katika mahali ambapo sasa unaona umetosha. Alafu badala kumkumbuka Mungu, badala kuishi maisha ya haki katika kule kutosha katika maisha yako, unamsahau Mungu. Hebu tuweze kumfuata yale maisha ya Yusufu vile alivyokuwa. Aliweza kuishi katika maisha ya hekima akimpendeza Mungu siku zote.
Asante sana mwalimu wa Siaya. Mwalimu ametukumbusha wapendwa kitu moja ambaye mimi na wewe tunastahili tuweze kukumbuka sana, ya kwamba katika maisha haya ambayo tunapoishi, Mungu amepanga your pattern. Amepanga maisha yako vile itakuwa. Kwa hivyo mwalimu anatukumbusha kitu kimoja ya kwamba sisi ni kuachilia tu katika yote Mungu atende yale ambayo ni mapenzi yake. Historia ya mtumishi wa Mungu Joseph vile ambaye ametuelekeza ni kwamba ametuelekeza vile mahali ya kila sehemu ile ambayo amepitia. Lakini mahali amemalizia, si unaona ni mahali yako na furaha ile ambayo alikuwa amekosa. Ndio sababu nasema ya kwamba haijalishi yale ambayo wewe na mimi tumepitia. We want to promise you ya kwamba kuna Mungu yule ambaye kwa hakika ana mipango mzuri. Unaposoma katika kitabu ya Jeremiah 29 verse 11 unaweza kujisomea. Mungu anatuhakikishia ya kwamba kwa ajili mimi ninajua mipango ile ambayo niko naye ya kutakia ufanishi katika maisha yako yote.
Yeah.
So there is no time, wapendwa, Mungu anakupangia mabaya katika maisha yako. Na uelewe tu namna hiyo. Ndio sababu tumeona ya kwamba iende kawa umeanzia ile ambayo umeanzia. Iende kawa ulikuwa umeanza vizuri na ukafika katikati maisha yako ikawa yumba yumba vile na yumba yumba. Wapendwa, nataka kuhakikishia ya kwamba There is a God in heaven. Yule kwa hakika will change the pattern of your life. There is a God in heaven who will change the situation in your life to be what he wants it to be. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba katika hali yote tumeona Josefu ndiye alikuja hata kuokoa watu yake. Tumeona Josefu ndiye alikuja hata kuokoa jamii yake. Ndio sababu wapendwa, na kuambia ya kwamba kwa hakika tunapojiachilia katika Mungu, ndio sababu katika fungu ile ambayo tulisoma wapendwa, ilisema kwamba I wish mngekuwa mnasika neno langu, ya kwamba kama wana wa Israeli walikuwa wanasika neno la Mungu kuanzia the beginning, ndio hiyo tunaonywa hata wewe saa hii, hata mimi leo, ya kwamba I wish tungekuwa tunalisoma hili neno na kutii neno la Bwana, litatuelekeza ili tusiende mahali tutaangamia. Tunapoendelea mwalimu, ni kwamba udanganyifu kwa njia ya muovu, udanganyifu wa njia ya muovu. Tumepewa mafungo hapo Zaburi 141 ili tuendelee kuisoma tu yote, lakini kwa brief kile kitu ambaye tunaelekezwa hapo na mwandishi ni kwamba anaendelea kuomba. Unapoangalia 141 fungu la 3, kama uko hapo soma fungu la 3.
Anasema hivi: Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mgonjezi mlangoni pa midomo yangu.
Yeah. Bwana, uweke nini?
Uweke mlinzi kinywani pangu
Mlinzi kinywani pangu. Kwa nini mwandishi anasema ya kwamba anaomba ya kwamba Mungu amwekee mlinzi kinywani mwa?
mwake
Kwa sababu hapo ndio mambo mazuri na mambo mabaya yanafanya nini?
yanachipuka.
Inatokea. Kwa hivyo wapendwa, mwandishi anaposema ya kwamba Mungu niwekee mlinzi kinywani mwangu, amegundua ya kwamba ni kutoka kwa mdomo mambo mabaya yanatamkwa, mambo ya matusi yanatamkwa, mambo ile ambayo yote inahuti Mungu yanafanya nini? Kwa hivyo anapoomba ya kwamba kwa hakika Mungu ninaomba uweke mlinzi kinywani mwangu, is like kwa gari mtu anaomba ya kwamba niwekee speed governor, ya kwamba hili niweze kujua katika speed ile ambayo nitaenda sio speed ya kwenda kuniua na kuua wengine wale ambayo niko naye. Wapendwa, ombi lako ni lipi? Mwandishi anasema ya kwamba Bwana niwekee mlinzi kinywani mwangu. Mwalimu, sema kitu hapo.
Naam, vile tumesoma, ukisoma hiyo Zaburi ambayo tumepewa hapo 141, hapo mtunza Zaburi anaomba aweze kulindwa, aepushwe na aina yoyote ya uovu ule. Na ukizidi kusoma ufike aya 9 na 10, anaomba ya kwamba hata kuna marafiki ambao wanaweza kutuweka katika maovu. Naye anasema nini katika hiyo? Anasema, unilinde na mtego walionitegea na matanzi yao watendao maovu. Wabaya na waanguke katika nyavu zao wenyewe pindi mimi ninapopita salama. Kwa hivyo anaomba apewe kutunzwa, apewe ulinzi kutokana na wale wanaotenda mabaya. Alafu kirudi pale juu, aya ya kwanza na ya pili, ni kama anaomba. Kwa hivyo niliona ni kama sala ya kuwa mwaminifu. Na tukiwa na sala ya uaminifu kwa Mungu wetu, hiyo tayari ni silaha, hiyo tayari ni ngao. Na ndiposa tukisoma katika Zaburi 1:1, nikimalizia mwalimu, Zaburi 1:1 inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Heri yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwa hivyo anaomba aweze kuepushwa na maovu yoyote, na tena na hata wale wanaotenda mabaya na wale wote ambao wanaweza kumtia aweze kuteleza katika maovu. Yani anaomba kinga kutoka kwa Bwana. Na hilo pia linaweza kuwa ombi lako, linaweza kuwa ombi langu.
Asante sana mwalimu. Unapoendelea kuangalia, hebu angalia Wathesalonike wa kwanza 5:21 22. Kile ambayo tumeona katika Zaburi 1:1 wapendwa, ni kwamba inajaribu kutuonyesha kwamba kuna uwezekano ya kwamba unaishi katika dunia lakini wewe uwezo hujamezwa na dunia. Kuna uwezekano wapendwa, mazingira yale ambayo unaishi iko na majaribio mengi, lakini yale majaribio iwezi kumeza wewe. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kwa wale ambaye wanaendelea kumtegemea Bwana siku zao zote, haijalishi ni wapi wanapojikuta, lakini watasimama imara Wakiwa wanaongozwa na nini? Na neno. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kwa hakika mara mingi tunaambiwa ya kwamba tuna wale ambaye tunapokaa katika mazingira fulani yale ambaye pengine kumekuwa na hii ni majaribio mengi, nasi pia tunapoingia tunameswa na hiyo mazingira. Unaposoma hiyo Zaburi, mwandishi anajaribu kutuelekeza ya kwamba kwa hakika sisi ni wa dunia hii ya hofu, sisi ni wa dunia hii ya mambo mengi, lakini ndugu yangu, dada yangu, usiruhusu umeswe na tabia ya dunia. Usiruhusu ukaadopt tabia ya dunia badala ya kuadopt tabia ya nini? Tabia ya kimbingu. Hiyo ndio tunaambiwa. Na unapoenda katika Zaburi hiyo 141, mwalimu, nikimaliza, the separation from evil, ile ambaye tunaambiwa ya kwamba inajaribu kutuonya ili tuweze kujitenga na nini?
Mwalimu hiyo
Na maovu.
na maovu
Ndio hiyo tunaambiwa ya kwamba yes, tuko katika dunia ya uovu, lakini kwa nini tuingie katika uovu? Na tunajua ya kwamba kuna njia ile ambayo tunaweza kufanya nini?
kwa
Kuingia. Mwalimu alikuwa anasema nini katika
ulikuwa umeniambia nisome Wathesalonike wa kwanza
Mungu hajatuacha katika giza. Ndio sababu tukasema katika Wathesalonike ya kwanza ile ambayo Second Timothy ile ambayo tulisoma 3:16, neno la Mungu liko huko la kutuonya na kutuelekeza kuishi maisha yale ambayo yanafanya nini?
yanampendeza
Inampendeza nani? Inampendeza Mungu wetu. Kwa hivyo wapendwa, katika mambo haya yote, hii onyo ni kwako, hii onyo ni kwangu, ili katika yote tuweze kuepukana na maovu. Na tuweze kuepukana na maovu wapendwa, kama hatujashika silaha ile ya kuyashinda maovu. Na silaha ya kuyashinda maovu ni neno la nani? Ni neno la Mungu. I wish you and me, wapendwa, tungeshika hilo neno, kwa sababu hapo ndio mahali kuna ushindi wetu. Tunapoendelea kumaliza wapendwa, baraka za maisha ya haki. Baraka za maisha ya haki. Mwalimu wa Siaya, kumbe kuna mibaraka mingi tunapoishi maisha ya nini? Ya haki.
ya haki
Kumbe kuna mibaraka mingi tunapokaribia Mungu wetu, tunapotengeneza uhusiano wetu na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Tumepewa mafungo hapo, Zaburi 1 fungu la kwanza mpaka 3, Zaburi 112 na ingine 128. Sema kitu hapo mwalimu tunapoendelea kumaliza.
Hapo ukisoma hayo mafungu utapata ni faida zipi. Kumbe kujitosa katika maisha ya haki mwishowe kuna faida yake. Ndio sababu sasa pale tuliambiwa tumwombe Mungu atufunze kuhesabu siku zetu, ili hatimaye tutapeana legacy gani ama ni hesabu gani tutaweza kutoa. Sasa angalia faida. Kwanza tunapata ya kwamba maisha ya upande ule mwingine yasiyo ya haki inakuwa ni maisha ya tabu, dhiki, yani unapitia mambo mengi ambayo ni mazito kwa maisha. Lakini faida ya kwanza ni kwamba tabu ile ya mikono ambayo unapitia, tabu ya mikono hutaweza kuiona. Alafu ya pili, ukisoma hayo mafungu utapata ya kwamba wake zetu watakuwa kama mizabibu zizaazo, mizabibu izaayo. Na tatu ni kwamba tutaweza kuwaona watoto wetu kama miche ya mizeituni. Yaani ukiangalia hiyo miti ambayo imetajwa, mzabibu na mizeituni, inaashiria kwamba itakuwa maisha ya amani, maisha isiyokuwa na misukosuko, maisha isiyokuwa na mambo ya kutia moyo uzito. Alafu hina anazungumzia utaonekana kwaona unatoka katika mlima wa Zayuni ukielekea mji wa Yerusalemu. All those are peaceful places, yani maisha ya amani. Utaona wana wa wana wako, yani utakaa ukiwaona wajukuu wako ama hata na vitukuu. Ni nadra sana saizi mtu aishi aone vitukuu, aone wale vilembekweza hata na vinyingine. Ni wachache sana ambao wanaona hao watoto wao. Alafu tukiangalia katika Yeremia 17 tuone anatuambia nini faida baraka za maisha ya haki. Yeremia 17 17 nitasoma kuanzia 7 hadi 8. Anasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa Kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Yaani unafananishwa na mti ambao umemea kando ya mto. Huo mti kila wakati una majani ya kibichi na majani yake yananawiri. Yaani maisha yako yatakuwa ya utulivu mno. Kwa sababu gani? Umekuwa ukiishi maisha ya haki machoni pa
Upande wa Mungu, kila afanyayo anafanya nini?
anafanikiwa.
Anafaulu. Hakuna kuanguka, hakuna kusama kwa mtu yule ambaye anaendelea kumtegemea Bwana. Ndio sababu tunaomba ya kwamba ni nani yule ambaye hataki kufaulu? Ni nani yule ambaye hataki kuishi maisha ya furaha? Ni wewe? Ni mimi? La. Ya kwamba tungependa sisi wote wapendwa tuweze kuishi maisha yenye tumaini, maisha yenye furaha. Katika mafungo yale ambayo mwalimu ametuelekeza ya 112 Zaburi, unapoendelea kujisomea unaweza kuwa ukiwa na wakati unaendelea kujisomea vizuri. Unapoanzia fungu la kwanza kuteremka chini, kuna mambo mazuri yale ambayo yamewekwa. Wasawa wake watakuwa wenye nguvu nchini, watoto wa wanyofu watapata baraka. Ya kwamba vile mwalimu ametuelekeza, kwa hakika kuna mibaraka hata kwa watoto. Unakuta kila jambo lile ambayo wanajaribu kufanya, wanafanya wakiendelea kufaulu. Wapendwa, tunaomba kabisa ya kwamba vile neno la Mungu linatuelekeza baraka za maisha ya haki. Tuishi maisha ya haki, yale ambayo yanamtegemea Bwana, yale ambayo yanamtegemea Bwana siku zote zile ambayo Mungu wetu amefanya nini. Na ndio sababu vile mwandishi ametuambia ya kwamba tunapomwegemea Kristo siku zote, wapendwa, tunafanikiwa. Utakao kuwa na wakati usome hata Ayubu 14 fungu la 7 mpaka 9. Kuna mfano pia ile ambayo imepeanwa ya maji, hata kwa wale wengi wamekata mti. Unakata mti mpaka inabaki kizingiti na mizizi yake ile ambayo iko ndani ya mchanga. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama imekatwa huko juu imeonekana imekauka, lakini mizizi ile iko ndani itakaopata harufu ya maji inafuata nini?
Itachipuka tena.
Itachipuka tena na itakuwa mti. Hivyo ndio vile Mungu wetu pia anashughulikia. Tutakaopata harufu kutoka kwa Mungu wetu, hata kama tulikuwa tunasama, wapendwa, tutasimama na tutanawiri. Mungu awabariki sana mpaka tutakapoonana siku na wakati kama leo. Wapendwa, tutakao kuwa na wakati, endelea kuangalia Biblia yako vizuri, kasome mbele yetu ikiwa kuna swali. Utakao tazama runinga yako, kuna namba ile ambayo imepeanwa hapo, unaweza kuuliza swali, unaweza kuchangia ili tutembee tu pamoja tukijifunza pamoja juu ya neno hili ambaye ni neno la uzima. Mungu awabariki mpaka wakati mwingine. Mwalimu, hebu tuombe.
Na tuombe. Uhimidiwe Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo umeweza kuwa pamoja nasi, umeweza kuzungumza nasi kupitia neno lako. Bwana, hebu yale yote ambayo tumeweza kujifunza kwayo yawe ya manufaa katika maisha yetu na hata kwa wote ambao tumeweza kuwa nao. Bwana, tunakuomba hebu neno lako liweze kuwa kama sega la asali katika maisha yetu. Bwana, hebu utulinde, utuhifadhi hata wakati mwingine kama huu utakapoturuhusu tuweze kujifunza kutoka maandiko yako. Bwana, hili liweze kuwa ombi letu, nikiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Amen.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Nenguva yekuponeswa, taura naShe, una Jesu, unokudzwa.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea fursa hii tuweze kuwa pamoja watazamaji, ili tuweze kujifunza katika kipindi cha Biblia Husema. Naamini ya kwamba umekuwa tayari na Biblia ama kalamu na kuandika chini, na ili wakati tukimaliza, wewe pia unaenda unajisomea na Roho Mtakatifu anakuongoza. Kwa hivyo karibu sana. Kwa jina naitwa Moses Ongolo.
Nami naitwa Elizabeth Mdeheri na napenda kuwasalimu asubuhi ya leo watazamaji wetu wa mjambo, na karibuni tubarikiwe sote. Asante.
Tunazidi kuwashukuru watazamaji wa kipindi hiki na kukaribisheni, maanake mmekuwa nasi na ndio mnatupatia moyo wa kuweza kuendelea kuichambua Biblia mara kwa mara. Kwa hiyo tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu. Jina ni Eldo Mweri, na basi natuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa wema na fadhili na nafasi ya kuweza kusoma neno lako. Tunawaombea pia wale ambao ni watazamaji wa kipindi hiki na wanaokifuatilia, kawape heri katika siku zao pia. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante. Kwa hivyo bado tunaendelea na masomo yetu kuhusu imani ambayo ni karama za Roho, sehemu ya 4 leo. Unajua hii mafundisho ya imani ni pana sana, so tunaendelea nayo polepole kwa sababu neno la Bwana linataka tuweze tuelewe mambo hayo. Mnakumbuka ya kwamba Sabato iliyopita tuliangalia hii, tukaona pia ya kwamba imani sio miujiza, imani sio vitu ambao mtu anatenda ambao unaona kwa macho, bali inaingiana na mambo ya imani ambao vitu ambao haionekani. Mungu mwenyewe, Yesu Kristo, neno la Mungu, nataka hiyo ndio inahitajika, ina pamoja na imani. Lakini Yesu alisema mambo ambayo unaona na macho, ambao mtu anakuambia njoo uone miujiza, hiyo iko mbali, kwa sababu tukapata ya kwamba kuna wale ambao hawana imani ya Yesu lakini wanatenda miujiza. Tukasoma tukapata hata shetani mwenyewe na manabii wa uongo wanatenda miujiza lakini hawana imani ya Yesu. Na pia tukapata kuna wale ambao wako na imani ya Yesu kama John the Baptist lakini hawakutenda miujiza hata moja. Hiyo tulisoma katika Yohana 10:42. Na jambo lingine ambalo tukapata tulipokuwa tunaendelea kujifunza hii mambo ya imani, tukapata kuna imani ile ya shetani na imani ya Yesu. Imani ya shetani anaamini Mungu ni mmoja tu, na hata ukiuliza Mungu ni ngapi atakwambia ni mmoja. Tena anajua Mungu huyo alikuwa huko mbinguni na Yesu anamjua. Lakini shida ni ya kwamba hawezi kutii sheria za Mungu. So Biblia ikasema imani bila sheria ni ujinga. Ndio anasema ya kwamba mtu ambaye anakuwa na imani tu lakini hana amri za Mungu, huyo Mkristo anaitwa mjinga. Na Mungu akasema ya kwamba watoto wake wamekuwa wajinga. Kwa sababu gani? Wanaamini tu lakini hawataki kutii sheria. So mambo haya, baada ya kuangalia mambo haya, ndio leo tulikuwa nataka tuangalie ikiwa kuna imani. Hii imani inatakana tupeleke kwa nani? Kwa sababu kuna manabii pia wanaotenda miujiza na wanaitwa mighty prophets. Kuna watu watenda maajabu maajabu na watu wanaweka imani yao kwao. Lakini sasa Biblia inataka tuweke imani yetu kwa nani? Hiyo ni jambo.
Hilo ndio swali nyeti kabisa. Tunaangalia sasa, kama manabii hatuwezi kuwaamini wale mitume ambao wamejiita wenyewe na kujitakasa na kujiita watu wakubwa wanafanya miujiza. Sasa kama hatuwezi kuwaamini, tunaweza kuamini nani? Tuangalie Yohana 14, nitasoma mstari wa kwanza. Yohana 14 mstari wake wa kwanza ambao unasema sasa tuweke imani kwa nani? Anasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hayo ni maneno ya Yesu. Anasema watu wanapokosa mahali, kama jinsi ambavyo sasa Biblia iliwatoa watu wote kuamini kwa imani zisizo na maana, imani isiyo ya Yesu, lakini shetani anawezesha kufanya miujiza. Sasa watu wanafikiri hiyo ndio imani. Sasa tulipoangalia tukaona kumbe hawa watu si waamini wa nani? Wa Yesu. Sasa wanaanza kufadhaika, anasema sasa kama si hawa tuende wapi? Sasa Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, jinsi mnavyomwamini Mungu msiyemuona, mwaminini hata yeye.
Hivyo ndivyo tunavyoshauriwa na neno la Mungu.
Sasa hii mwalimu, mara nyingi imani inatakana wakati ambao mtu ako katika hali ya shida, moyo inahangaika huku na huku, nifanye nini, nikimbie wapi? Hapo ndio mtu akimbie kwa mganga, mwingine akimbie kwa mtu ambao anaweza kuona vitu, anaweza kutabiria mambo mazuri, kwa sababu anafadhaika moyoni mwake. Na tumeona kuna watu ambao pia walikuwa na hali kama hiyo, kama mitume walipokuwa katika shida, wameweka katika magereza, wanapigwa. Sasa na hawa wakati wowote wakiwa na shida, imani yao walikuwa wanaweka wapi? Kwa sababu naamini ya kwamba wakina Petro, wakina Yohana hawakuwa na nabii yote ambaye anaitwa mighty prophet ambao wangetegemea. Sasa hawa walikuwa imani yao walikuwa wanaweka wapi ndio waweze kuokolewa katika shida zao?
Asante. Yesu anaposema kadri tunavyomwamini Mungu tumwamini naye pia. Is not less. Yeye si ati amepungukiwa, imani yetu tuiweke kwake.
Na tena jambo lingine hakuongeza mtu watatu pale, ya kwamba muamini Mungu, muamini Yesu, tena muamini na nabii ama kiongozi wa dini.
Na nabii. Anasema tumwamini kadri tunavyomwamini Mungu, yaani ile kiwango cha imani ambayo tumeiweka kwake Mungu. Maanake kila mtu anaamini Mungu. Kadri tunavyomwamini Mungu huyo. Maanake kuna watu ambao wakisikia kwamba tumwamini Yesu wanasema hapana, Yesu ni mtoto, huwezi amini yeye. Anasema kadri mnavyomwamini Mungu niamini nami hivyo.
Tunamwamini Mungu.
Yaani iwapo ni hali ambayo umekabiliana nayo iliyo ngumu, ukiamini kwamba Mungu anaweza akakutoa, pia mimi naweza nikakutoa. Katika kitabu cha Matendo ya Mtume, hali manake ndio umeuliza hali zamani zile ilikuwa namna gani? Wanafunzi wake Yesu Kristo, mitume wake Yesu Kristo walikuwa wanapitia hali sawia zile ambazo tunazipitia. Katika kitabu cha Matendo ya Mtume 16 tuanze fungu lake la 27.
27.
Neno la Mungu linasema hivi: yule mkuu wa gereza alipoamka na kuona milango ya gereza iko wazi, akachomoa upanga wake akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wote wametoroka. Lakini Paulo akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Yule askari wa gereza akaagiza taa ziletwe. Akaingia ndani ya kile chumba cha gereza, akapiga magoti akitetemeka mbele ya Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Tunaona kwamba hali iliyokuwa kwa mitume wakati ule, zamani zile za kuhubiri Injili, tunavyoihubiri Injili leo hivi, watu wengi sana waliteseka, na ndivyo ilivyokuwa mitume hawa walitiwa gerezani kwa sababu ya kuhubiri jina lake Yesu Kristo, ya kwamba jina hili ndilo tumepewa la kuweza kuokoa mwanadamu yule yeyote yule ambaye anayemwamini. Sasa tunaona ya kwamba wakatiwa gerezani. Ndani ya gereza kuna tukia jambo fulani kwamba usiku wa manane, manake Mungu ana uwezo. Yesu alisema mnavyomwamini Mungu niamini nami pia, manake mimi ndio ninaleta wokovu kwa mwanadamu yeyote yule. Sasa askari anapotuka kutoka kwa usingizi, anaona mwangaza mkubwa, akadhani wafungwa wamekwenda.
Wote wote.
Anaambiwa usijidhuru, sisi tu hapa. Na ndio unaona anauliza, Bwana zangu nifanye nini?
Nifanye nini?
Anamwambia muamini Mungu, muamini Kristo, nao utaokolewa. Na hakika yule askari akida yule aliokolewa usiku ule.
Sasa yeye unaona ya kwamba yeye pia ako na tatizo. Anafadhaika moyoni mwake. Hajui aende wapi. Anaona maisha imeisha, kazi inaisha, kitu muhimu ni ya kwamba atoe maisha.
Ni kujiua.
Na ndio anaambiwa
Katika fungu la 31, labda mwalimu nisome, nasema wakamjibu, mwaminini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka pamoja na watu wa nyumbani mwako. Na katika fungu la 32 wakamrudisha katika neno la Bwana, wakaanza kumfundisha yeye pamoja na wote waliokuwa nyumbani mwake. Wakati ule ule yule mkuu wa gereza akawachukua akawaosha majeraha yao, kisha akapatizwa yeye pamoja na wote waliokuwa nyumbani mwake bila kuchelewa. Unaona neno hilo mwalimu, kwamba Anapogundua ya kwamba kunaye yule aliye mkuu anayetenda makubwa, ana uwezo wa kufungua milango ya gereza pasipo na kutumia funguo zao, anastaajabu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Bwana zangu, nifanye nini? Sasa ona yule mkubwa wa gereza anaita akina wafungwa, bwana zangu, nifanye nini?
Mm. Mm. Bwana zangu.
Yeye anaambiwa, oh, sasa kila ambacho unachohitaji ni kumwamini Bwana Yesu Kristo, kisha ingia katika ubatizo na wewe utaokolewa.
Mm. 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 Mm.
Utakuwa katika nafasi ya kuweza kurithi uzima wa milele.
Sasa hapa unaona mtazamaji, hapa sasa ndio tunaposema ya kwamba tuweke imani yetu kwa nani.
Amina.
Kwake.
Sasa unaona kuna wale tunajaribu kutoka katika kuweka imani yetu kwa viongozi wa dini ama kwa manabii mwanadamu, tunataka turudishe imani yetu kwa Yesu. Unaona mitume sasa wako katika hali ya shida, na huyo kiongozi wa gereza anataka kujiua kwa sababu anafikiria maisha yake imeisha, na ndio anaambiwa ya kwamba usijiue, usiharibu maisha yako.
Usijiue.
Unajua wengi wamekuwa katika hali kama hiyo. Unakuta ya kwamba mtu anakuwa na shida na fadhaika moyoni mwake, hajui aende wapi, anataka kuondoa hata maisha yake. Mwingine anataka aende afanye nini. Ndio Biblia inasema ya kwamba usiadhuru maisha yako. Kuna suluhisho. Suluhisho iko wapi? Akauliza nifanye nini niweze nikaokoka katika hii shida yangu? Ndio anaambiwa amini Bwana Yesu.
Kwa hivyo tunaona katika kumwamini Yesu alibatizwa.
Mm.
Unajua anamuuliza Paulo, nifanye nini bwana zangu?
Mm.
Na anamwambia ukimwamini Yesu na kubatizwa utaokoka. Unajua aliuliza niokoke.
Eh.
Unaona walifungwa hawa watu bila makosa kwa sababu ya imani ya jina la Yesu.
Mm. Mm.
Sasa katika gereza lile huyu kiongozi pia anatakiwa aamini, abatizwe na aokoke.
Mm.
Katika Marko 16 Bwana akaagiza maneno haya. 16 nitasoma mstari wa 15 na 16 ambao unasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mm.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo hukumu iko mbele inatukodorea macho iwapo hatutaamini na kubatizwa. Kwa hiyo karama ya imani sehemu ya 4, tunahitaji tuweke imani yetu kwa Yesu na pia tubatizwe.
Mhm.
Mwalimu, mafungu ni mengi yanayounga hoja hiyo.
Eh. Mm.
Katika kitabu nilikuwa naangalia kitabu cha Warumi 10 ukianza mstari wake wa 9.
Mm. Mm.
Nasema, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka.
Mhm. Mhm. Mm.
Amen.
Hiyo imani ya kwamba Yesu kweli hayupo kaburini, kwa kuamini katika moyo wako.
Mm. Mhm. Mm. Na
Uliona moyo unakuwa na shida na ni mgonjwa sana, na ndio unamdanganya mtu, unamwambia wewe uko sawa tu, bora imani.
eh. Mm. Mambo mm. Na anaposema ya kwamba kuamini ya kwamba Yesu alifufuka, alikufa na akafufuka. Unajua kuna wengi ambao waamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka.
Hawaamini. Ni kweli.
Wanasema alihepa.
Wanasema alihepa.
Aliyepa hiyo kifo
No.
Alikuwa na miujiza mingi, alikuwa
walimsingizia mwingine.
Eh.
Basi tuendelee katika fungu lile la 10, anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini na hivyo huhesabiwa haki.
Mm. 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 Mm.
Tena kwa kinywa mtu hukiri na hivyo hupata wokovu.
Nataka katika wakati wa kufa ama wakiwa shida naita jina la Maria ama jina la Yosefu ama Mtakatifu Petero ama yani napo katika maombi yangu lazima niite hilo jina. Hiyo hapo na mm.
Dini yangu ya zamani tulikuwa tunasema atuombea sasa hata na wakati wa kufa kwetu.
Mm. Mm. Aha.
Sasa ukiamini kwamba utaombewa na yeye huyu ambaye unayemwamini, basi kuna kasoro.
Mm. Mm.
Ndio sababu tunaona ya kwamba kila mtu anayekiri katika kinywa chake ya kwamba Bwana Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu, ndiye Bwana Masihi, huyo ana nafasi ya kuokolewa yeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua, tunapozungumzia mwalimu kuokolewa ni jambo lililo kubwa sana.
Mm. Mhm.
Unanusuriwa kutoka kwa kifo, unapewa uzima wa milele.
Mm. Mm.
Na hayo ndio mtumishi wa Mungu anasema kwamba anayeamini na kukiri kwa kinywa chake, anasema Bwana.
Mm. Mm.
Unaona kuna kukiri ingine mtu anasema Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Eh.
Tulikutana na yeye tarehe 27 mwezi wa 3.
Mm.
Hiyo sio kwa kukiri, una imani yale aliyokutendea.
Mm.
Ndio sababu tunaona ya kwamba kuliamini jina lake Yesu Kristo kama jinsi vile maandiko yanavyosema, sio kwa lugha ama maneno ya mwanadamu.
Mhm. Mm. Mm.
Maandiko yanasemaje kuhusiana na hiyo imani?
Sasa tunaona ya kwamba anasema ina hiyo kuokoka anakunusuru kwa makifo.
Kwa kifo.
Tunaona sasa yule askari alikuwa anataka kutoa maisha yake, akaambiwa sisi sote tuko katika hali hiyo. Wakina Paulo tuko kwa jela tunateseka, na wewe pia sasa unateseka, tuko hapa sisi zote. Lakini sasa tunataka kuonyesha nani utakaye mwamini atakunusuru hiyo.
Naam.
Na alipoamini Bwana Yesu, tunaona sasa akaokoka na hakukufa, na alikuwa tayari kumaliza maisha yake.
Naam. Kujimu.
Na hiyo ndio jambo ambalo hata watazamaji wengi wako katika hali kama hiyo.
Njia panda.
Njia panda, mtu anafika mahali ambapo anasema tafadhali niotoe maisha yangu. Lakini sasa neno ambayo iko katika Biblia ya kwamba sisi zote tuko kwa shida hiyo. Kuna hiyo shida ambayo inafanya huyo atoe maisha yake. Kuna wengine wamepitia hapo, lakini walipoamini Bwana Yesu wakanusuriwa, wakaokolewa. So hiyo ndio kitu ambayo tunaona ya kwamba lazima tuamini Bwana Yesu. Unapokuwa katika hali ya hekaheka, unafadhaika moyoni mwako, nasema uamini nani? Peleka imani yako kwa Bwana Yesu.
Naam.
Hatutaki kupeleka imani yetu kwa kitu kingine. Unajua watu wengine wanataka waamini maybe mafuta, mwingine kitambaa, mwingine na nini. Natakana tuamini Bwana Yesu.
Mwalimu, kuna kisa kwa kifupi sana.
Pengine
Kuna mtu mmoja alikuwa ni Mkristo mzuri sana, tena shupavu katika kanisa na mambo ya masuala ya imani.
mm, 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 mm,
Lakini katika mwili wake amejifunga mkanda ambaye anasema ndio ya
mhm, mm, mm,
Mlinzi.
kutetea biashara yake.
mm,
Amejifungia mkanda ambao umewekwa vitu vingi, vyuma, ngozi, ameweka mafupa.
mm, mm, aha,
Siku moja katika ibada, unajua hii safari ya imani nayo ina mambo.
mm, mm,
Siku moja kibahati mbaya akiinama ndio kitu ikaonekana.
mm, eh, hii ni nini?
Na akaulizwa, ndugu hii nini? Akasema wachana na hiyo. Hii ndio inanilinda imani yangu, imani ya vitu
Biashara.
Mm, mm.
ambavyo haina maana. Na mwalimu.
Pengine mwalimu.
Sasa kuna jina vile mwalimu amekuwa akiendelea, tunaona sasa ni jina gani ambalo Mungu ametupatia tuokolewe kwalo kulingana na vile ambavyo tumeweza kujifunza.
Mm, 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 mm,
Mtazamaji wetu, tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, nitaanza mstari wa 3 tutafika mstari wa 12 ambao unasema hivi: wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni.
mm,
Lakini wengi katika hao waliposikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Ingawa walikamatwa katika kumhubiri Yesu, wengine waliamini na wakafungwa. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema lilofanyiwa yule mtu dhaifu, alimponya mtu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
mm, mm, mhm, yeah,
ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo, kwa jina hilo, mtu wa Mungu, chini ya mbingu walilopewa wanadamu, litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
mhm, mhm,
Sasa hapa kulikuwa na matata. Watu wa Mungu wanapomtumikia Yesu wanaulizwa, mnafanya mambo haya kwa jina la nani?
mm, mm, mm,
Na kwa nguvu za nani?
Na mnapoomba tunaona watu wanapona, vipofu wanaona na viwete wanasimama, na tunasikia mnatumia jina la Yesu.
Hayo mambo yote jina la anawauliza hasa
Mm.
Ni kwa jina la nani?
wakajifanya hawajui, wanawauliza ati mnafanya mambo haya kwa jina la nani?
La nani? Mm. Mm.
Yaani ni kama sisi ambao tuko hapa studio tunaweza ulizwa mnafanya mambo haya na mafundisho haya kwa nguvu na jina la nani?
Mm.
Sasa tufungiwe. Lakini sisi tunasema tunafanya mambo haya kwa jina la Yesu.
Mhm. Mhm.
Na hakuna jina jingine ambalo tumepewa chini ya mbingu ambalo mwanadamu, si mtu, wanadamu wote ama kila mwanadamu ambaye anapaswa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu.
Mhm. Mhm. Mm.
Mwalimu huwa nasikia mara kwa mara
Hilo peke yake.
Mm.
wanasema toka, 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 toka.
Mm. Mhm. Mhm.
Na lakini ukisikia ile toka haina uhusiano na jina la Yesu.
Mm. Mhm.
Manake unaona Petro anasimama kwa ukakamavu na anasema huyu mtu mdhaifu mnayemuona amesimama leo hivi,
Mm. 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 Mm.
Amesimama akiwa mzima.
Mhm.
hatujatenda kwa uwezo wetu.
Mm.
Sasa mara kwa mara unaona watu wengi wanaojiita manabii wao
Mm.
Wanafanya kwa uwezo
ukiri
Mm.
wao.
wanasema kwa uwezo wao na kuamuru toka.
So, Mm. Mm.
Unamuamurisha kwa jina na uwezo gani?
Uwezo gani? Sasa hapo
Alafu anamalizia mwisho, na kuamuru toka kwa jina la Yesu.
Mhm. Sasa hapa mwalimu, hapa ndio jambo ambalo tunataka tuone.
Sasa anamalizia nyuma.
Hapa Biblia inasema kwamba hawa mitume wa zamani ambao tunafuata njia zao walitumia jina la Yesu kuponya watu. Hatukusikia kama wanatumia jina la Maria. Hata sikusikia kama walitumia jina la Mtakatifu Jeremia ama nini, walitumia jina la Yesu.
Kitambaa,
Na mitume walikuwa ni wengi.
Tena kitu kingine ambayo Biblia inajaribu kutufundisha tunapoangalia jinsi imani yetu inatakana iwe kwa Bwana Yesu. Tunaposikia watu wanapona ama watu wanaokolewa, tunaona watu wengine wanatumia vitambaa na mafuta ama maji mtakatifu na kitambaa hii ama hii mafuta, na ukienda ukapaka, ukipaka mahali kwa nyumba yako sasa
mafuta, maji ama 310.
Uko salama.
giza uko salama. Unajua hiyo anakufundisha uchawi. Sababu uchawi ndio unajua watu wanapewa kitu, enda panda mahali fulani, weka kwa nyumba mahali fulani, jikinge nayo ya.
Wanatumia vitu. Chikinge kwa jinsi ya namna
Ama upake mahali fulani basi. Sasa katika kitabu cha Zaburi 20 inatuambia nini kama mtu anataka watu wa Mungu wanapotaka kuokolewa watumie kitambaa, watumie nani, waendelee kutumia jina la Maria ama nani?
20.
Hiyo ndio kitu.
Mwalimu, ndio niende pale, kuna na fungu ambalo huyo dada amelisoma, lile fungu la 12 katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 fungu la 12.
Mm. Mm. Mm.
Nasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Mhm. Mm. Mhm. Kuokolewa. Mm.
Hakuna.
Mhm.
Hata awe the mightiest prophet, hata akishuka na farasi kutoka mbinguni, hakuna jina jingine.
Mm. Mm. Kwa jina lingine, kwa njia nyingine, katika Matendo wa Timotheo wa kwanza 2:5 inasema yani kuna mediator.
Tumainia jina la Bwana Mungu wetu, maana wao wameshushwa chini na kuanguka, hali sisi tunainuka na kusimama imara.
Mhm. Mm.
Wale ambao unajua kuna vitu ambavyo tunavyoviangalia mwalimu vinaonekana havifai.
Mm.
Sisi tulio wa Kristo tunalolitumainia jina lake Yesu Kristo, mara nyingi tunadharauliwa sana, tunaonekana hafifu, hatufai.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na anasema kuna wengi wanaotumainia mafarasi, magari yao, utajiri wao.
Ehe. Mm. Mm.
Mimi naona misafara wakati mwingine wa viongozi wa dini, ukiangalia msafara wa magari na ulinzi wanaopewa, hata ulinzi wa taifa wanapewa askari wa kuwalinda katika njia na kupewa security kali.
Mm. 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 Mhm.
Tunaambiwa sisi tulio tunaoonekana kuwa ni wadhaifu tunalitumainia jina la Bwana.
Mhm. Sasa ni jina ile jina la Bwana Yesu, ikiwa wewe ni mgonjwa ama ukiwa shetani na kusumbua, hili jina haitakana inatosha.
Naam.
Ama najua naona kama wengine wanaongeza kitu ati hili jina halitoshi mpaka uongeze Na mafuta fulani ambao ninakuombea hiyo mafuta ushike. Hiyo ndio kitu ambayo bado tunarudia rudia. Tukitaka msikilizaji ama mtazamaji aweze akaona ni nini imani yetu inatakana iwe kwa nani na ni kwa nini.
Ndio sababu unaona mwalimu anasema kwamba wengine wanatumainia magari ya vita, ni kama kutumainia hayo mafuta na irisi fulani na vitu fulani ambavyo vimechanganywa.
So
Anasema wanapotegemea hayo magari ya vita na wengine farasi, bali sisi tunalitumainia jina la Bwana Mungu wetu.
Peke yake.
Jina hilo linatosha.
Tosha.
Ukiliitia jina hilo ukiwa mdhaifu. Unajua kuna mambo ambayo tunasema mwalimu kwamba mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatendeke. Iwapo ni magonjwa yamekuja na iwapo Mungu ataruhusu, si aliruhusu Yesu akalala, akaruhusu Lazaro akafa, akaruhusu mitume wakafa, wengine wakakatwa hata na mashingo yao, wengine wakapigwa mawe. Iwapo tunalitumainia jina hilo, tuchapo miili hii inaweza kufa, lakini kuna tumaini kubwa sana kwa wale ambao wanalitumainia jina lake Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ndio tunaona wakina mitume wakiwa kwa shida wanategemea tu jina la Bwana peke yake, hawakutumia vitu zingine.
Naam.
Pengine mwalimu, tuone mara nyingi watu vita tuko nayo, tuko na vita na shetani na malaika zake, tuko na vita juu ya magonjwa na shida mbalimbali, vita vya imani.
Hata vita vya imani.
Watu wa Mungu wanapoenda kwa vita wanatakana watumie silaha gani? Unajua watu wanajikinga na vitu nyingi sana. Ngine
Kama huyo jamaa yangu.
ako na njia nyingi ya kujikinga. Sasa sisi tunapoenda kwa vita inatakana tutumie silaha gani sasa?
Mtazamaji, hilo ni swali langu na swali lako pia. Tukienda vita za Mungu ama tukiwa katika hali ya vita hii ambayo ameweza kusema magonjwa na mambo mengine, tunahitaji tutumie silaha gani? Wacha tuone silaha ambazo Biblia itatuambia ya kwamba wenzetu walitumia silaha gani. Ningependa tusome Samueli wa kwanza 17 mstari wake wa 45 na 46, alafu tutaendelea. 17, 45, 46 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Amen.
Kuna watu wanatukana watu wa Mungu, anasema hawana roho, nyinyi hamuna roho, nyinyi sijui ibada yenu inaboo, nyinyi sijui nini.
Ama nyinyi mnafuata Yesu, sisi tuko na nabii yetu.
Si nyinyi mnafuata Yesu mwenye aongei, sisi tuna nabii mwenye anaamsha waliokufa kwa jina lake. Daudi alimwambia Mfilisti, alimtukana matusi kama hayo, akamwambia mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Jemedari mkuu
Bwana wa majeshi. Unaona chukunia hapo chini, hiyo ni majeshi ya Bwana. Ukiona wanyama wa porini wote ni majeshi ya nani?
Na mwalimu, unapoona unaona hapa sasa kuna watu wawili wanapigana, Mfilisti na
Hata samaki hao ni majeshi. Mfilisti.
ambayo ni Goliath,
Mwaisraeli, na wako na silaha tofauti tofauti.
Sasa mwalimu, kocha kidogo, tunaona Goliati ana panga, ana mkuki na ana kitu kingine. Ana upanga, mkuki na fumo.
mfumo
Fumo ndio mkuki na upanga. Fumo ni panga na alafu ana mkuki pia. Na upanga huko hapo ameweka. Sasa ati yeye amebeba hizo ndio silaha za vita wakati maadui wanamkujia.
Silaha zote.
Na Daudi naye anasema mimi nakujia kwa jina la nani? La Bwana wa majeshi.
ya Kristo
Sasa unaona silaha mbili tofauti.
Aha.
Huyu anakuja hana chochote, ako na jina mdomoni na akilini, jina la Bwana ya kwamba atanishikia huyu mjamaa. Na yeye amebeba mkuki na panga yenye
So tuseme
na fumo.
haikutumika.
Sasa hiyo ndio tunaona ya kwamba Biblia inajaribu kutupatia advice.
Silaha.
Yaani kama saa hii sisi tuko na ile vita yetu ni juu ya kiroho. Sasa hii vita ya kiroho haitakani tubebe silaha kama Ile ya Wafilisti, mapanga,
Mapanga, mafumo,
mafuta, kitambaa, tubebe vitu, maji mtakatifu, hizi vitu ambavyo imetengenezwa na mwili ambao huwezi kutumia panga ya kawaida kufukuza shetani, ama huwezi kukanyaga shetani na mguu ati na kanyaga
hauwezi. Ama ukanyage chini riswa.
Riswa.
rishwa. Shetani alikuweko kabla hujazaliwa, alikuwa. Sasa huwezi kustua yeye. Yeye kuna
Hata si kuzaliwa mwalimu, wakati wa uumbaji mjamaa alikuwa na ana akili, anajua vile mwili wako ulitengenezwa, anajua button za kushika.
Alikuwepo.
Ndio unaona hata akivunja mguu anasema kula uzi, kula uzi itaenda kuunganisha na ni uongo mtupu.
Sasa kwa hivyo mwalimu, tunaona hapa, tunaona amesema huyo watu wa dunia wanatumia silaha tofauti na ya Wakristo.
Sasa
Sisi Wakristo tunatumia jina la Yesu pekee.
jina la Kristo.
Jina la Bwana.
Hatutumii jina ya mtu yoyote.
Yes.
Imani yetu iko kwa Yesu Kristo, sio kwa nabii, sio kwa mtu naitwa mtume, sio kwa kiongozi wa dini, na tunatumia tu jina la Yesu peke yake.
Jina la Kristo.
Sasa tunapoona kuna pia katika, I don't know kama ulikuwa unataka kusoma mahali, lakini kuna Waefeso pia inatupatia mawaidha jinsi ya kuenda kwa hiyo.
Ni kabla asome, nilikuwa nataka kusema hivi mtazamaji wetu ya kwamba tunaposema sisi tuna jina la Bwana, yaani tunamaanisha hivi, hatuwezi fanya chochote kama si Yesu. Kwa hivyo tunaweza kufanyia nini? Hatuna hiyo, isipokuwa Yesu alisema muende, mimi niko pamoja nanyi.
Tena
Shida ikitokea tunamuita sasa Yesu, hapa kuna mgonjwa anahitaji uponyaji,
Sasa
bahati mbaya hapa hatuna mafuta ya kukuuzia.
nani wewe?
Hiyo ndio bahati mbaya.
Hata kitambaa,
Ama kitambaa.
lakini kile ambacho
Lakini mwalimu.
hata maji.
ninachokiona ni kwamba tunapoambiwa ni kwa jina hilo, ni jina la kutegemewa. Yesu akiwa duniani, vitambaa zilikuwa,
Ilikuwa
Lilikuwa hata mafuta.
tai zilikuwa. Hii formula ya kuambia mtu afunge tai akienda kwa shamba ndio shetani asimshambulie, na tena nyekundu,
mafuta. Tena sio taa yenye nyekundu. Kwa maana kulala funga kwa mguu.
funga kwa mguu. Unajua we are given, tunapewa formulas ambazo haziko kabisa.
Hiyo ni kutekwa.
Katika kitabu cha Waefeso 6 ile tutasoma fungu lake la 10 mpaka 13 linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kusipinga kila hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote simameni imara. Huu ni ushauri kwamba sisi hatupigani na vita vya mwili.
Ushauri
Iko dini huko kwetu Nyanza, watu wanatembea na mapanga.
Mapanga. Tena sio ingine mapanga ya
Ili shetani akishuka
Wakatakata.
mbao tu. Kata yeye na panga ya mbao.
unajua sababu ambayo inawahofusha ili wafanye hivyo, waliona Petro siku moja
Alikuwa na panga
hatari iliposhuka kachomoa panga na akakata sikio la mfanyakazi wa kuhani. Kaambiwa Yesu akamwambia, sisi hatupigani kwa jinsi ya namna hiyo. Na ndio sababu unaona katika kitabu cha Waefeso anasema kwamba sisi hatushindani, vaeni silaha za Mungu. Silaha za Mungu ni kumwamini Yesu Kristo, kushika maandiko matakatifu, kuenenda jinsi vile Mungu anavyotaka. Hapo ndo sasa ushindi. Unaona anasema hatimaye simama imara. Wacha kuyumba yumba, mara hii leo Uguri amekuja, mara hii mwingine ameshuka, mara hii kuna Yesu Tongareni.
mara kwa Ezekieli,
Unayumba yumba mpaka lini?
Mpaka lini?
hana silaha.
Ndio tunaambiwa kwa simama imara kwa neno la Mungu. Na hiyo ndio silaha ya kipekee. Shika jina lake Yesu Kristo, utakuwa mshindi.
Na mtazamaji, kitu ambayo tunajaribu kujifunza hapa ni Biblia imetupatia mawaidha.
Hata
Tuko katika vita na imani yako inatakana iwe wapi? Imani yangu inatakana iwe kwa Yesu Kristo. Na unapotaka kwenda kwa vita utatumia silaha gani? Jina la Yesu peke yake. Mtu asikudanganye ya kwamba anakupatia kitambaa ama anakupatia maji ama mafuta ama nini.
ama mafuta.
Hizo ni vitu ambao haiwezi shetani. Ukisoma hiyo Waefeso imepanga silaha kama neno la Mungu, Maombi na jina la Yesu. Hiyo ndio silaha ambayo natakana utumie, uvae. Hizi zingine ni ya dunia hii ambao Wafilisti walikuwa wanatumia. Hao walikuwa wanatumia panga ya kawaida kama kitambaa hizi, kama nini, ambao haina macho, haina masikio, haijui chochote. So kitu ambao shetani anaogopa ni hii silaha ambayo tumepewa katika Biblia, ambao tunaona ya kwamba wakina Petro walitumia wakiwa gerezani.
Ambao neno la Mungu.
Hizo ndio silaha ambao walitumia na akaokoa.
Labda mwingine anaweza fikiria labda wingi wa watu unaweza fanya maneno tukiwa wengi ama tukiwa nini. Angalia katika Samueli wa kwanza 14 mstari wake wa 6 ambao unasema, basi Jonathan akamwambia ule kijana aliyemlaa huku kwa mgongo ati tuwavukie. Lakini alisema yamkini Bwana atatutendea kazi. Kwa hivyo walienda kwa jina la nani?
Ya Mungu.
Na tena akaambia huyu kijana, nafikiri kijana alikuwa na wasiwasi, sasa sisi wawili tunaendaje kwa majeshi? Akamwambia Bwana anatenda kazi si kwa wengi wala si kwa wachache.
Tena sio kwa nguvu za
Anaweza amua moja tu. Ndio unaona katika kitabu cha Hosea anasema,
Ngoja nisome hiyo. Niko pale.
soma.
Katika Hosea 1 fungu lake la 7 anasema, hata hivyo nitaonyesha upendo kwa nyumba ya Yuda, nami nitawaokoa si kwa upinde, upanga au vita, wala kwa farasi na wapanda farasi, bali kwa njia ya Bwana Mungu wao.
Yes. Watu wanafikiria
Hilo jina.
Jina tu.
eti
Yani hatumii, yani hata tumie, ongeza kitu, ongeza sio kwa kitambaa, sio kwa mafuta na sio kwa maji mtakatifu, bali kwa jina la Bwana Mungu
Na nyuzi. Mungu wao.
Mungu wao
wao. Hiyo ndio silaha.
So ina depend ni Mungu wani ambaye unayemwamini. Na ndio sababu ukaona tuliweka msingi katika jina lake Yesu Kristo.
unamwamini.
Alisema munavyomwamini Mungu, niaminini pia. Tukienda katika jina hili la Mungu, hali iwe namna gani mwalimu, hali iwe mbaya kwa jinsi ya namna gani, tunaweza teswa chini ya vifungo vya shetani, lakini mwisho wake tunapoenda kwa jina la Mungu huyo tuna
Kwa
Mungu.
ushindi wa hakika.
hivyo labda ningesoma hii, mtazamaji wetu, niwachie kiongozi wetu ambaye ni msimamizi katika Zekaria 4:6 ambayo anasema hivi: akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo Mungu anatumia silaha ya neno lake na uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, sio kwa silaha, sio kwa nini. Kwa hivyo Roho anaweza kuja na asambaratishe majeshi yote, ama alete mvua ya mawe watu watoroke, kwa sababu umeita jina la nani? La Bwana.
Yes.
Asante.
Asante. Kwa sababu ya muda tutaendelesha hii masomo Sabato ijayo kuhusu hii imani, tuone mahali vile Mungu anatuokoa. Yeye hatumii vitu ya mkono ambao ninaenda kwa factory wananitengenezea kitu, alafu namwambia Mungu sasa nimeombea hii kitu, sasa hii kupitia kwa hii okoa wanadamu wengine. Mungu hatumii hiyo. Yeye anatumia nguvu za jina lake na Bwana Yesu peke yake. Kwa hivyo tutaendelea Sabato ijayo, kuna mengi ambayo bado imebaki katika sehemu hii.
Amen.
Labda mtu angeuliza na mafuta, na mafuta, tutaendelea.
Yeah, tutaendelea.
Acha tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa sababu umekuwa mwema kwetu, umetulinda tangu tulipoanza kipindi hiki hadi tumefika tamati. Uwe pamoja nasi. Management ya Magharibi TV hii usisahau, wote wanaohusika, hata mpiga picha wetu Baba wetu usimsahau. Kwa yale mema ambayo unahitaji kutendea watu wako usiwasahau nao. Tulinde mpaka wiki ijayo pamoja na mtazamaji wetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante. Mungu awabariki.
Asante. Kama kuna swali endelea kutuma kwa 0722 488 993. Na tunashukuru wale ambao wanaendelea kutuma maswali. Tutapanga siku ambao tutajibu tena maswali, then ndio tunarudi katika masomo yetu. Na pia mfuatilie masomo haya kwa YouTube, Biblia Husema Bungoma Central SDA.
Asante.
Thank you.
Nenguva yekuponeswa. Taura naShe, Zvokutswa.